Ladies and gentlemen, kama kawa, Watchdog hapa hivi kuwaleteaga ukweli kadao kipendo na meza kikataa tunakumezesha. Kwani iko nini na evidence haitawahi kosa. Sasa Wakenya leo naye ni kitu yenye nimekaa chini nikajifikiria sana. Yaani nikaona venye tumekuwa tukibeba ujinga sana. Na itabidi hapa nitumie Kiswahili kwa sababu watu ambao tunaongea nao ni owners wenye YouTuber. Sasa hebu sikia hapa. Anytime kumekuwa na mashambulizi serious ya Al-Shabaab ama hawa watu wengine wanawaua wa Kenya hapa, tumekuwa tukiambiwa ati tunapatiwa intelligence na Americans. So Americans huwa wanapatia Kenya intelligence kwamba wewe Al-Shabaab wanapanga kuja kuwalipua, ebu mjipange, Al-Shabaab wanaweza kuja kuwalipua. Sasa like 7 days ago walikuwa wameambia Kenya kwamba Kenya inafaa kujipanga kwa sababu wako na intelligence ya kwamba hawa Al-Shabaab wanajipanga kuja kufanya nini? Kulipua na kuharibu Kenya pakubwa sana. Kwa hivyo vitengo vya usalama viwe tayari kupambana na kukabiliana na wapiganaji wa Al-Shabaab. Lakini Wakenya tukirudi hapa chini kidogo, tukianza kufikiria, tukianza kureason like on a very serious note, why is it that one country all the time has always been accurate? Hawa watu wanaweza kuja mpaka tarehe fulani, nyinyi mjipange, hawa watu wanaweza kuwa tarehe fulani. Sisi tunaweza waletea military yetu iwasaidie, ama intelligence yetu kwenye ground itakuwa na nyinyi kuwasaidia ili muweze kupambana na shambulizi la either Al-Shabaab ama any other group that is out there intending to harm Kenyans. Na mimi nimekuwa nikijiuliza, hey, kwani hawa wako na intelligence gani? How come they are so smart? Our DCI, our NIS. Yeah? Yani wale majasusi wetu, wale our able DCI officers, our able NIS, military intelligence, wote wenye wako hapa, hawezi jua kitu yoyote yenye na happen within the borders of our country, lakini a foreign country through its ambassadorship wanajua what is happening in our country more than what we do. And then I say no, there is something that is wrong. Something is not even connecting. Because hakuna venye utajua nyumba yangu kuliliko venye mimi najua nyumba yangu na mimi ndio naishi kwa hiyo nyumba. It doesn't make any logical sense. Ni kama mimi nimekuja kwako, mimi ni mgeni kwanza, hata si eti naishi kwako, niko na jumba fulani hapa linaitwa US Embassy for example. Operation zangu nazifanya pale, mimi sitembei tembei huku na kule, lakini somehow najua mpaka kwa jikoni yako, najua kwa bafu yako, najua choo yako imeblock. On the scale of 1 to 10, sidhani kama hiyo ni inawezekana. But again, kitu inafanya nianze kujiuliza hii maswali. In the recent events, mumeona kwamba US has been accused, ama United States has been accused of actually through USAID ambayo President Donald Trump cut off, akasema kwamba through this so-called USAID, this aid has been aiding the likes of Al-Shabaab, Al-Qaeda, M23 na magrupu zingine tu nyingi ambazo Hamas, magrupu nyingi ambazo zimekuwa zikiua watu. Unanielewa? Kwamba America kupitia kwa the so-called USAID, misaada mingi ambayo sisi wananchi wa kawaida kama wewe na wale ambao wameandikwa kupitia hapo wanafikiria kwamba maybe USAID is for helping the country through its economic crisis, maybe in terms of hunger crisis, medicine problems and something like that. And we believe that it is good because it is helping Kenyans or Africans in this way. But the Americans, the people of America, the great people of America, complain that this is our taxpayers' money. Why are you taking our taxpayers' money, giving it to other countries, yet they are not paying taxes to us? What's wrong with you? And then Trump stops this thing. Then it is discovered that also it used to help, hawa wanajiita matero wenye wanauaua watu ovyo ovyo. So swali langu likaja kwamba hii country inasaidia hawa watu wa vita wenye wanakuja kutupiga marisasi na kutuua, number one. Alafu number two, they want to always have control over countries. Na hii sio kitu ya kuficha. Hii sio kitu ya kuficha. America inatakaga icontrol wasee na iwaambie venye watakaa.
Kuna hii kitu inaitwa World Bank, kuna kitu inaitwa IMF. Hapo ndio tunafinywa makende, tunafinywa sehemu nyeti, hatuwezi kufanya nini, hatuwezi kupumua. Na anytime recently mliona kwamba Senate ya Amerika ikisema kwamba wameshtushwa sana na tamaa na tabia mbaya ya president wa Kenya. Of course they are mentioning President William Samoei Ruto. That huyu president hana shukran, hana asanti, even baada ya Amerika kutusaidia sana, ameonekana kwamba anaanza kupendelea Russia, anaanza kupendelea Uchina. Hii ni vibaya sana. Huyu president hana asanti. Kenya ni kama imeanza kumea pembe na inabidi tuirudishe kwa line. You can imagine that is what they were saying. You know, the president of the Republic of Kenya, this is an independent country. Our president makes personal decisions that are based on personal problems of this country. So if he decides that the help I'm getting from Uganda ain't enough, let me check out with Tanzania or Rwanda or Burundi or Congo or Russia or China. It is for the best of the country, not for the best of himself. But now when you hear they say that you have turned your back against the Americans and we are not happy, we are going to relook into the, I don't know, they call it now NATO protection and something. I'm like, wait, do we even need NATO? Do we need the US for us to economically develop? Like we have everything, but these people are controlling our resources and we also need to bow before that. So najiuliza maswali. Tukirudi hapa kwa hii mambo ya Al-Shabaab na wauaji, how Americans wanajuanga aje? Na some of the weapons zenye zimepatikana, unapatanga kwamba hizi weapons ziko na zile nembo ama logo za USA. So hawa wasee, tukicome into conclusion, mtu mimi naweza sema hivi, hawa watu ndio wanaendaga wakiona kama tuseme sasa Kenya through President Ruto imeonyesha mgongo, wanaenda wana fund na wana arm Al-Shabaab, alafu wanawaambia kujeni muattack siku. Enyi uweni watu kidogo tu wenye mtaua, uweni kabisa, alafu sisi tutawa counter. So nyi mjipange kutoroka, mkuwe ready kutoroka kwa sababu Kenya imeanza kuleta mchezo. So which means that that will force President Ruto to go back to the Americans on his knees saying that tafadhali tusaidieni, Al-Shabaab imefanya nini? Imetulemea. So wanaturudisha tena wapi? Kwa IMF, World Bank, and we cannot make our own economical decisions. Ndio mimi najiuliza, why is it that Waamerika tu ndio wanakuanga tu na intelligence all the time, intelligence all the time? Ama mi nafikiria zangu. Well, I want to know in the comment section, what do you think about this thing? Ni hawa wasee hufund hawa wasee wanawapatia maguns alafu wanawatumia kututishia, ama mi nafikiria tu vitu zangu? Maybe it is just overthinking. At the end of the day, this is just my personal opinions and observations, and they are not meant to harm any image of any concerned parties here. It is just my opinions and my thoughts. Either way, this is just fully for entertainment purposes. Thank you so much, guys. Let me know what you think in the comment section. See you in the next one. Remember to subscribe and turn on the notification bell. Bye-bye! In and out. Easy.